Anasema akamtoa mwana wa pekee, kila amwaminie asipotee.
Amen.
Maana yake ingekuwa ni wewe kama ulivyo mwanadamu, hauwezi ukamtoa mwana wa pekee kwa ajili ya maisha ya mtu mwingine.
Amen.
Hauwezi ukamtoa mwana wa pekee kwa ajili ya rafiki yako. Hauwezi ukamtoa mwana wa pekee kwa ajili ya ndugu yako, lakini Bwana akamtoa mwana wa pekee. My God.
Amen.
Anaposema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, maana yake hapa hazungumzi kwa habari ya mimea, hapa hazungumzi kwa habari ya wanyama, hapa hazungumzi kwa habari ya ndege, hapa anazungumza kwa habari ya mwanadamu.
Amina.
Maana yake Mungu ameupenda ulimwengu kwa sababu ndani ya ulimwengu kuna mtu anaitwa mwanadamu. Na huyu mwanadamu kwa sababu ndani yake Mungu aliweka makao ili akae yeye Mungu, lakini cha kushangaza ndani yake kikahamia kitu kingine, ndani yake likahamia giza.
Amen.
Mungu akasema haiwezekani, haijalishi nimemuumba mwanadamu kwa gharama ya namna gani, nitaenda kumfuata tena kwa namna nyingine tena. Maana Mungu alipomuumba mwanadamu hakuweka giza ndani ya mwanadamu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu alipomuumba mwanadamu ndani yake aliweka nuru, lakini adui akaja kuiondoa nuru ndani ya mwanadamu,
Amen. Amen.
ikawa giza. Mungu akaona sio vyema, akasema ni mtume nani? Baada hapo neno linasema ya kwamba Mungu akaona hapana, sio vyema, ni heri ni mtume mwana wa pekee, huyu mwanangu wa pekee.
Amen.
Hakika kwa njia ya huyu kila atakayemwamini ataokolewa, asipotee. Hebu sikiliza mwana wa Mungu, wenda umepotea kwenye ulevi, wenda umepotea kwa waganga, wenda umepotea kwa mizimu, wenda umepotea kwenye uzinzi, wenda umepotea kwenye matusi. Bwana anasema kila amwaminie asipotee. Ninatangaza habari njema, ukimwamini Bwana hautapotea.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ukimwamini Bwana hautapotea. Sikiliza nikwambie, laiti kama Yesu angeleta duniani, angeleta dini, hakuna mtu angeokolewa.
Amina.
Lakini Yesu alileta wokovu. Manake kila anayemwamini asitetee kwamba nina dini yangu, asitetee kwamba mimi naendaga sehemu fulani. Kitendo ni kumwamini tu.
Amen.
Ukimwamini hata ukiwa na dini yako, ukishamwamini hapo umeokolewa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee. Nikauliza swali kwako, ni upendo wa namna gani? Ni upendo wa jinsi gani? Ikiwa upendo wa mama na mtoto asilimia kubwa nakuwa wa kinafiki. Ikiwa upendo wa rafiki na rafiki, asilimia kubwa nakuwa wa kinafiki. Rafiki anaweza akasema nakupenda, lakini huyo huyo mchana anageuka usiku, anakuwa kitu cha ajabu, anashambulia maisha yako. Lakini Bwana anasema hapana, mwana wangu mimi wa pekee ninamtoa kwa ajili ya watu wengi, ninamtuma kwa ajili ya watu wengi. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, hakuna mtu yeyote ambaye aliweza kujitoa kwenye hali mbaya. Wengine siku ya leo ukiwatazama namna hii wanaonekana kama wana furaha, yani kama wako smart, kumbe ndani yao wanaugua, kumbe ndani yao wanaumia. Hivi mchana ukimwona ana furaha sana, anaonyesha tabasamu kwako, lakini hujui mateso anayopitia. Leo nimeleta habari njema, haya mateso anayopitia ndiye alikopeleka kwa Bwana. Anasema leteni mizigo yenu yote kwangu, naye atawapumzisha. Sikiliza nikwambie, ni mzigo gani umekuwa unakutesa? Ni jambo gani limekuwa linakutesa? Leo kimbilia kwa Bwana, atakuokoa. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini vile mnavyotuona, unaweza kuona kama hawa jamaa wamechanganyikiwa, kama hawa jamaa wameacha kazi zao wanatafuta hela. Sikiliza nikwambie, utaua pamoja na kulizika ni faida. Biblia inasema tulikuja hatuna kitu, tutaondoka hatuna kitu. Hatujivunii pesa hata kama tunazo, hatujivunii mali hata kama tunazo, tunajivunia wokovu na kulikubali jina.
Amina. Amen.
Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, wakati huu habari njema zimekuja Anasema kwenye Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza, mnamwamini Mungu, muniaminini na mimi. Kwa Baba yangu kuna makao mengi, kama si hivyo ningaliwaambia. Na mimi ninatoka sasa, ninaenda kuandalia makao mahali ambapo mimi nipo, nanyi mtakuwa hapo. Sikiliza mpendwa, anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, maana alikupenda wewe mwanadamu. Haijalishi hasira ya Mungu ni kubwa, anasema mimi si mwepesi wa hasira, ila mimi ni mwingi wa rehema. Haijalishi umetenda jambo gani, Yesu bado anakupenda, atakusamehe. Yesu bado anakupenda, anakuita, anasema uje kwake, anasema njoo tusemezane. Haijalishi dhambi zako ziko nyingi namna gani, haijalishi unaona zinaogopesha kama bendera nyekundu. Sikiliza nikwambie, Yesu anakuita. Acha kujificha, Yesu anakuita. Unajificha na unaangamia, haina faida. Unajificha, unakataa na unaangamia. Sikiliza nikwambie, duniani kuna mashauri mengi. Neno la Mungu linasema usisikilize wengine isipokuwa Mungu peke yake. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza anasema pindi utakaposikia sauti ya Bwana. Ni kweli duniani kuna sauti nyingi. Ni kweli duniani umezaliwa ukaanza kukutana na sauti ya mama. Mama anasema, hey, wewe mtoto, mbona nimekuzaa halafu sijaona ukipiga chafya? Mbona nimekuzaa halafu sioni hata ukifanya iliati ya kwamba uko hai? Anakupiga kofi kwanza. Lakini Mungu hayuko hivyo.
Amen.
Haijalishi umepotea mbali, Yesu bado anakupenda. Kwa ajili yako. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amina.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Amekupenda wewe mama ambaye unasema siwezi kuacha ulevi, siwezi kuacha uzinzi, siwezi kuacha matusi. Yeye anasema amekupenda hivyo hivyo, yeye anakuita hivyo hivyo. Haijalishi uko namna gani, haijalishi wanadamu wamekuchukia, haijalishi wanadamu wamekutenga, haijalishi wanadamu wamesema wewe hufai, haijalishi wanadamu wanaijua tabia yako. Yesu anasema mimi nalikujua tangu tumboni mwa mama yako, kabla hujazaliwa mimi nilikujua, hata ulipotoka nikakutakasa. Sikiliza nikwambie, Bwana anakujua. Leo ni heri ukamgeukia yeye, na ndio maana yeye alikupenda. Hata wewe kupasa umupende, maana sio wa kwanza kumupenda wewe, ila yeye alikupenda kwanza. Ni heri ukimbilie kwa Bwana leo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee,
Amen. Yeah. Amina. Amen.
ili kila aaminie amwaminie asipotee.
Amina.
Angalia mwana wa Mungu, anza tu kutafakari, unapotea jambo gani ambalo limekupeleka mbali na Mungu? Yaani piga picha tu, tafakari mwenyewe. Huenda mwingine anasema mimi bwana mchungaji, siwezi kwa wiki kukaa bila kufanya uzinzi na wanaume watano. Siwezi kwa siku kukaa kwa wiki bila kuwa na mtu yeyote. Sikiliza nikwambie, hapo umepotea.
Amen.
Bwana anasema aliupenda ulimwengu, kila atakayemwamini mwana wa pekee ataokolewa asipotee. Ni heri leo ukakimbilia nyumbani mwa Mungu. Ni heri leo ukamwamini Mungu. Ni heri leo ukageuka ukamfuata Bwana. Anasema nilikupanda mzabibu mwema, mbona umebadilika? Umekuwaje mzabibu mwitu? Mwana wa Mungu, popote ulipo, Bwana anakuita njoo haraka haraka,
Amina, kimbilia kwa Yesu leo.
ili kila mwaminiye asipotee. Unang'ang'ana kuacha hiyo hali uliyo nayo, lakini hauwezi. Sikiliza nikwambie, hiyo hali hatuachi kwa kujitahidi. Aliyesema ninaacha pombe kwa kujitahidi, kesho tena tukamkuta yuko baa. Aliyesema ninaacha uzinzi kwa kujitahidi, kesho tena tukamkuta na mudada mwingine na mubaba mwingine. Aliyesema ninaacha matusi kwa kujitahidi, tukaona salamu yake anaanza na matusi. Sikiliza mwana wa Mungu, Bwana anasema kila mwamini asipotee. Leo geuka popote ulipo, leo geuka popote ulipo, maana Yesu anakuita, maana Bwana anakuita.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Unahubiriwa kwenye moyo wako. Hiyo hali unayopitia peke yako huwezi kuiacha.
Amen.
Hiyo hali unayopitia ni heri ukasema, Bwana nimekubali leo, nimeamini hii hali inanitesa. Leo nataka kuacha ulevi maana nimepotea. Leo nataka kuacha uchawi maana nimepotea. Leo nataka kuacha uganga maana nimepotea.
Amen.
Cha ajabu cha kufurahisha, mtu anasema naenda kanisani au kwenye nyumba ya ibada, hapo kiunoni amefunga ilisi. Na ndio nasema kwa habari ya kitabu cha Ezekieli sura ya 13:20, Bwana anasema hivi, yuko kinyume na hilizi zenu
Amen. Amen.
ambazo kwa hizo munaziwinda roho za watu kama ndege. Anasema mtaipata roho hata moja. Nami ninasema hivi, ikiwa nimekanyaga mahali hapa, hakuna mtu yeyote atakayemkaba, hakuna mtu yeyote atakayemwibia pesa ya chuma ulete, hakuna mtu yeyote atakayemroga kupitia ilizi.
Amina, amina. Amen.
Hapa tumekanyaga, amekanyaga Bwana.
Amen. Leo ni leo.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna mtu, asante kijana wangu ameimba nyimbo ya fanya kazi. Yaani kuna mtu unamuona kuanzia asubuhi mpaka jioni, yeye amekaa tu, alafu ana watoto, ana wajukuu, alafu nyumbani anakula vizuri, anasomesha vizuri. Ukijiuliza mipango yake ikoje, mipango yake anatumia ilizi kuchukua chuma ulete. Leo nasema imekula kwako.
Amen.
Narudia kusema imekula kwako.
Amen. Acha kabisa.
Anasema Bwana yuko kinyume na ilizi zenu. Manake wengine wanasema huyu mtu anasema nini? Haka katoto kanasema nini? Kanazungumza kwa habari ya ilizi, kanazungumza kwa habari ya uchawi. Hakajui kuwa sisi tuna maagano makubwa. Kwanza kenyewe ni katoto kadogo tu. Sikiliza nikwambie, ikiwa kama ni katoto kadogo, sogelea na ilizi yako, hebu tutambiane na Mungu, wewe na ilizi, tuone kama utakuwa salama, kwa sababu unaonea watu. Mtu anafungua biashara yake, wateja hawalioni duka. Mtu anafungua ofisi yake, wateja wanapita, wanaenda mbali, wakati hapo kuna huduma inayopatikana.
Amen.
Kumbe umekaa na ilizi zako hapo, unasema yeyote atakaye kanyaga pale, ile pesa yake inakuja kwangu. Leo ni mwisho,
Amen. Acha kabisa kwa jina la Yesu.
leo ni mwisho, leo ni mwisho.
Amen.
Mmekuwa mnatesa watu usiku hawalali, kila leo wanaota mandoto ya ajabu, kila leo mnawakaba kichawi. Leo ni mwisho katika jina la Yesu. Nasema mtawi umeona nuru ya Bwana. Leo ni mwisho katika jina la Yesu.
Amen. Sema baba, sema.
Unashangaa mtu hana malengo, hana mipango, lakini mtu huyo huyo watoto wake wanaendelea, wanafanikiwa. Kumbe anakaa tarehe moja anachukua mipango ya wote waliopanga dhidi ya tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2023, yeye anaibeba anapatia watoto wake. Leo imekula kwako katika jina la Yesu. Maana Bwana anasema hivi, yuko kinyume na ilizi zenu.
Acha kabisa.
Yuko kinyume.
Amen.
Acha kutegemea ilizi, mtegemee Mungu peke yake.
Amina. Amen.
Mwingine anasema mimi siwezi bwana kufanya biashara bila ilizi. I say kwa sababu tumekanyaga na kuombea neema tu ya Mungu.
Amina.
Maana hiyo haitafanya kazi tena.
Amen.
Haitafanya kazi Mtegemee Mungu.
Tena.
Mungu ndiye nuru.
Amina. Amen.
Akasemaje? Akasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila aaminie amwaminie asifanyaje?
Mwengu pekee
Asipotee. Ni nani aliyekwambia waganga, kwa waganga kuna usalama? Ni nani amekudanganya?
hayupo.
Kwa Mungu kuna usalama tosha.
Amen.
Aliyesema ukitumia ilizi unafanikiwa ni nani?
Ubatili.
Sikiliza, leo tunazifilisi ilizi zote.
Amina.
Bwana anasema yupo kinyume na ilizi zenu, anasema atazipasua ilizi zenu, hamutamkamata hata mtu mmoja.
Amen.
Nami kama nabii wa Bwana anasema hamutamkamata mtu mmoja wa mtao katika jina la Yesu.
Amen.
Hii ni sauti ya Bwana, anasema okoka leo. Ni heri ukamwamini Yesu mwana wa Mungu, ni heri ukamwamini aliyekuja duniani, ni heri ukamwamini aliyekuja kwa ajili ya maisha yako, ni heri ukamwamini.
Ajili yako.
Amen.
Acha kutumia ilizi, acha kutumia uchawi, acha kutumia uganga, acha kuwatesa watu.
Amina. Amen.
Ilizi zako na zifilisi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Inafika saa mtu kusema afungue hapa ofisi afanye kazi, watu wanaanza kuzungumza, hapo ametoka mchawi, hautafanya kazi. Mwana wa mtaa huu, nasema na wewe, ikiwa ulianzisha biashara yako ikafia njiani kwa sababu ya maneno ya watu, leo nimeleta neno la Bwana mahali hapa.
Amen.
Neno la Bwana ni nuru tosha.
Amina.
Nimeleta neno la Bwana Yesu mahali hapa.
Amen.
Neno la Bwana ni injili tosha.
Amina.
Ni heri leo ukamwamini Yesu peke yake. Kwa maana jinsi hii hivi, wewe ni furaha kwa habari ya kumpokea aliyekuja akateseka akafa kwa ajili ya maisha yako. Hauoni furaha?
Naona furaha.
Acha kufia mahali pasipojulikana.
Amen.
Acha kupotelea mahali pasipojulikana.
Amina, amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Huwezi ukaniambia leo mimi ninaabudu alafu sijui ninakoelekea. Huo ni uhuni.
Amina.
Unapomwabudu Mungu uwe na uhakika naye, maana tunamwabudu kwa imani.
Amen. Amen.
Uwe na imani na Mungu uliye naye.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie, huyo mganga mwenyewe unayemwendea kwa ajili ya ilizi unazopata anasema tuombage Mungu. Kwa nini usiombe mwenyewe Mungu?
Amina. Amen. Sema baba.
Kwa nini usimwombe Mungu mwenyewe? Muombe Mungu mwenyewe. Ukienda kwa mtu anasema tumuombage Mungu, na yeye tumemwamini tukamweka pale, amewekwa na Mungu au na mashetani, tukamwamini tukasema wewe utatufanikisha mambo yetu.
Amen.
Halafu naye anasema tuombage Mungu. Yaani wewe umekaa hapo unachukua hela yangu, halafu tumuombage Mungu, haiwezekani.
Kimbia mara moja.
Ni injili ya moto kidogo, lakini wacha twende sawa.
Amen.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe, ili kila mwaminiye asipotee.
Amina. Amen.
Ikiwa unamwamini Mungu, sikiliza nikwambie mwana wa Mungu, acha kuteseka tena, acha kugalagala tena. Umeteswa vya kutosha, sasa imefika mchawi asiguse hata vazi lako.
Amen.
Yaani akigusa vazi lako akutane na moto. Ndio maana nakutangazia habari ya Yesu Kristo, ya kwamba alikuja duniani kukutafuta wewe mwana wa Mungu, kwa sababu ulikuwa umepotelea mbali na uso wa Mungu.
Amina, amina, amina. Amen. Amen.
Akasema hapana, nimekuja mimi ili niweze kuwapatanisha watu hawa na Mungu, kwa sababu wametengwa mbali na Mungu kwa sababu ya maovu. Leo mwana wa Mungu, kimbilia nyumbani mwa Mungu. Leo mwamini Bwana atakusaidia. Leo mwamini Yesu atakusaidia.